Achana na stori ya kuhusiana na Hassan Mwakinyo kupoteza pambano weekend hii dhidi ya Ryan Smith katika ukumbi wa MS Arena pale jijini Liverpool. Sasa nimekuandalia mapambano matano ambayo yaliwahi kuisha kiajabu ajabu. Twende tukayatazame ni mapambano ya aina gani ambayo yamemalizika katika mitindo ambayo si ya kueleweka eleweka na watu wamepambana katika levels za juu kabisa. Shangaa watu walikuwa wanapambana katika level za kuwania mkanda wa uzito wa heavyweight na wengineo wengi kabisa.
Moja ya pambano ambalo ni la kukumbukwa na kwa siku ya leo linasimama katika nafasi ya tano kati ya mapambano ambayo yalimalizika kiajabu ajabu ni pambano ambalo liliwakutanisha Bernard Hopkins na dhidi ya Robert Allen lililofanyika Agosti 28 mnamo mwaka 1998. Pambano hilo lilikuwa la kushikana sana tangu raundi za mwanzo, ambapo mwamuzi wa pambano hilo Bwana Mels Lane alikuwa akiingilia kati mara kwa mara kuwaachanisha mabondia hao wasishikane. Walipozidi kushikana, alijikuta akiwaachanisha kwa kutumia nguvu sana, kitendo ambacho kilimfanya mmoja wa mabondia Hopkins kudondoka nje ya ulingo kabisa na kutenguka enka. Alianza kulia na kulalamika kuumia, na hapo ukawa mwisho wa pambano hilo ambalo halikuwa na mshindi. Na katika nafasi ya nne, pambano ambalo lilimalizika na kustaajabisha watu wengi ni moja ya pambano maarufu zaidi kuwahi kutokea, liliwahusisha pia mabondia maarufu zaidi wa uzito wa juu katika kizazi chao. Linafahamika kama The Bite Fight kwa sababu kitendo cha Mike Tyson kumng'ata sikio Evander mara mbili katika raundi ya tatu na mwamuzi kuamua kumaliza pambano. Ilikuwa Juni 28 mwaka 1997, pambano la kuwania mkanda wa ubingwa wa dunia WBA. Adolpho Washington ni mmoja wa mabondia waliokuwa wanachukia sana kupoteza mapambano kirahisi. Lilikuwa pambano kati ya Adolpho Washington na bingwa wa dunia wa WBA uzito wa light heavyweight Virgil Hill lililofanyika mwaka 1993. Katika raundi ya 11 Washington akakutana na kisa cha kushangazwa alipojigonga kwenye kamera za television zilizokuwa zikichukua matukio ya pambano hilo na kushindwa kuendelea, na hivyo Hill kutetea mkanda wake tena. Ilikuwa wakati wa mapumziko kwenye raundi hiyo ya 11 ili kuingia kwenye raundi ya 12, wakati watu wa kamera wakisogeza kamera yao karibu na yeye kama ilivyo kawaida wakati wa mapumziko ya ngumi. Bahati mbaya alijigonga na kuumia jichoni na pambano hilo liliweza kuishia papo hapo. Na katika nafasi ya pili kwa siku ya leo ambayo nimekuandalia kati ya yale mapambano ambayo yanastaajabisha katika umalizikiaji wake ni pamoja na pambano ambalo lilimkutanisha Lennox Lewis na Oliver McCall II. Lilikuwa pambano la pili lililopigwa Februari 7 mnamo mwaka 1997 kuwania ubingwa wa dunia wa mkanda wa WBC katika ukumbi wa Las Vegas Hill, Marekani. Lilikuwa moja ya mapambano ya ngumi ya uzito wa juu yaliyomalizika kwa kushangaza na kupewa jina la Playback or Payback. Lilipewa jina hilo kwa sababu ya Oliver MC Kali kuingia ulingoni na kuanzia raundi ya 4 akaamua kutorusha ngumi kabisa mpaka raundi ya tatu alirusha ngumi 26 tu. Baada ya raundi ya tatu alikataa kurudi kwenye kona yake, akagoma kusikiliza maelekezo ya mwalimu wake George Bonton, na alipoanza raundi ya 4 ndipo alipoamua kuzunguka ulingo na kutopigana. Alionekana kama amesusa, hataki kupigana, alikuwa akiangalia pembeni, hakumwangalia mpinzani wake. Akirushiwa konde anakinga tu, anarudi nyuma na kutembea tembea tu ulingoni. Watu wakaanza kurusha maneno, rudisha pesa ama jibu mapigo, na hapo ndipo jina la Playback or Payback lilipoibuka. Kumalizika kwa raundi ya 4, mwamuzi akawa anampeleka kwenye kona yake kujua nini kimemtokea. MC Kali alikuwa akilia tu. Mwamuzi na watu wa kona yake wakamuuliza kama ataweza kuendelea. Alikubali kuendelea, lakini alipoanza raundi ya 5 akaendelea tu mtindo ule ule wa kutembea na kutopigana. Lewis akaendelea kumrushia makonde tu. Mwamuzi aliamua kumaliza pambano kwa sababu halikuwa pambano la ngumi bali pambano la mrusha ngumi na mkinga ngumi. Kabla ya pambano hilo, MC Kali Alikamatwa, alishtakiwa kwa kosa la kuharibu mali na kukataa kukamatwa. Alionekana anapitia masaibu mengi. Siku chache baada ya pambano hilo akagundulika alikuwa na msongo wa mawazo na kupelekwa hospitali kupata matibabu. Da, ebwana, ili pambano ambalo liliacha watu hoi sana. Lakini tuangazie na pambano la mwisho ambalo liliwakutanisha MC Cass na Tony Wilson ambalo nalo lilimalizika kwa kustaajabisha sana. Hili ni pambano lililoisha kimaajabu. MC Kati alionekana kufanya vyema katika pambano hili ambapo katika raundi ya tatu alifanikiwa kumwangusha Tony Wilson. Wakati pambano likiendelea katika dakika za mwisho kabisa, Wilson akiwa anashambuliwa kwenye kamba, mama yake aliyeitwa Mina Wilson aliyekuwa na umri wa miaka 62, kama wahenga wanavyosema, uchungu wa mwana aujuaye mzazi, basi uchungu wa mama haukupenda kushuhudia mwanaye akichapwa. Akavua kiatu skuna yake aliyokuwa amevaa kilichokuwa na kishingo kirefu, akapanda ulingoni na kuanza kumshambulia MC Kasi kwa kiatu. Kukazuka zogo kukamfanya MC Kasi kuondoka ulingoni akiamini ameshinda kwa kuwa mama yake na mpinzani wake ameleta vurugu. Lakini mwamuzi Adrian Morgan alimwambia arudi wamalizie pambano. MC Kasi aligoma na kwa mshangao wa wengi akampa ushindi Wilson. Kukazuka vurugu ukumbini huku mama yake Wilson akiburutwa nje kwa kuvutwa nywele na watu wa usalama. MC Kali alikuja kushonwa nyuzi 4 kwa majeraha ya kupigwa na kiatu. Na huu ndio mwisho wa makala yetu kwa siku ya leo. Makala hii imeandikwa na Yusuf Mazimu na kuletwa kwako na mimi Julius Julius. Endelea kufuatilia